Mtu wa huzuni, mtu wa huzuni. Utume wa Yesu ungehusisha maumivu makubwa, kuteseka, kukatishwa tamaa na huzuni kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Chochote Yesu alichokipata msalabani, chochote kila ziaka aliyopata, aliyoambiwa Yesu Kristo, kila pigo alilopigwa Yesu Kristo, kila tusi alilotukanwa Yesu Kristo, hajatukanwa kwa sababu Yesu Kristo alistahili kutukanwa, hajatukanwa kwa sababu, hajapigwa kwa sababu alistahili kupigwa, bali utume wake ulihusisha mambo hayo kwa ajili ya dhambi zangu mimi, kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili tuokolewe, tupate patanisho kati mimi na Mungu wa mbinguni, kati wewe na Mungu wa mbinguni, wende mbinguni santashi, tukaokolewa kwa sababu Yesu alikubali yote hayo, akawa mtu mwenye huzuni. Unaposikitika, yani unaonea mtu mwingine kwenye tabu aliyoipatia. Kuna wanaofungwa siku ya leo ambao wanateswa na mafimbo, ambao hawalali eneo nzuri. Wewe ukijua hizo habari unaanza kuhuzunika. Kuna wanaokufa leo hata kama wajui, wewe ukisikia habari yule ndugu yako ambao ulikuwa unatumika naye kazi ndiyo amekufa, unaanza kuwa na huzuni. Kuna wengine bado wanatafuta watoto wani watasa. Ukisikia mambo habari wanazopitia utasema hakika nahuzunika, sipendi mtu kuongelewa hivyo. Huzuni. Yesu naye akatuona sisi tulikuwa kwenye minyororo ya kishetani, wafu mbele za Mungu, kwenye kuishi chini ya hukumu na laana ya Mungu. Yesu akakubali yote, mwenye kujua huzuni, akasikitika, akawa na huzuni, akasema, Baba, nashuka nife kwa ajili ya watu wangu, nife kwa ajili ya watu wao wanakufa kwa mambo labda wasioyajua. Yesu akaja akafa kwa makosa yako. Yesu akaja akatukanwa kwa dhambi zako. Yesu akaja akatukanwa kwa wizi wako, kwa umalaya wako, kwa umbea wako, kwa uchawi wako. Lakini bado wengi wangali wanamrudisha Yesu msalabani na wako ndani ya kanisa. Ya mwisho akasema vivyo hivyo wote wanaomfuata Yesu Kristo inawezekana wakapitia kiasi fulani cha mateso na kukatishwa tamaa. Unapomkubali Yesu Kristo, usizani mambo yote yataenda smoothly, no. Kuna eneo fulani utakwama. Unayemtegemea ni ndugu yako, labda ndio atakusupport, ndio atakuwa kwanza kukukimbia. Anayemuona ndio rafiki, ndio atakuanza kukutusi, kukudharau, kudharau huduma yako. Yote Yesu alipitia. Wewe ukikimbiwa, sema unaye Yesu, maana unapitia njia ya baba yako, ya mtumishi ya bosi wako, nao utapasua. Acha tuangalie la mwisho. Ameyachukua masikitiko yetu yote, niseme hivyo. Mstari huu umenukuliwa katika Mathayo 8:17 ukizungumzia huduma ya Yesu ya kuponya magonjwa, yani wagonjwa, yani wa kimwili na kiroho. Hatutaisoma hiyo, labda kwa muda wako. Huduma ya Yesu ya kuponya wagonjwa wa kimwili. Yesu alipokuja duniani alikuja akaponya wagonjwa wa kimwili na wafu waliokuwa wamekufa kiroho. Kwa hiyo huduma yake Yesu akaja akachukua magonjwa yetu yote. Yesu akaja akachukua mabaya yetu yote, maumivu yetu yote, vidonda vyetu vyote, wanaopagawa na mapepo, Yesu akaja akachukua hivyo. Wa ukimwi, Yesu akaja akachukua hivyo. Wa pressure, tension, akaja akachukua hivyo. Mambo magonjwa yale unayoyajua, Yesu akaja akachukua yote. Huduma ya Yesu iliponya watu kimwili na ikaponya watu kwa kiroho. Alifufua watu waliokufa kiroho, yani wale waliokombolewa kwa kutubu dhambi zao wakawa hai. Wengine walikuwa wamekufa kufa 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 kufa. Ya Lazaro. Salikuwa ni Lazaro eh? Salikufa baada ya siku kama 4 hivi, alienda kumfufua Yesu. Yalikuwa mauti haya tunayajua. Binti Yairo, binti wa mama njane, kijana wa mama njane, walikuwa wafu kama hivi tunavyoona hapa. Dorcas alifufuliwa na Petro. Walikuwa wamekufa kama hivi, mwili umeoza, umekufa hivi hivi, lakini wakafufuliwa. Huduma ya Yesu haikuhusisha tu kusema unakubariki kwa roho, Mungu baraka, Na kuponya na kupatia Roho Mtakatifu tu afu ubaki na magonjwa. Hapana. Nasema siku mchana wa leo nakataa magonjwa kwa mtu yeyote aliyekuwa ndani ya kanisa hili. Mashetani na watoke katika jina la Yesu Kristo. Vifungo na vilegee, magonjwa yanayokataa yanayokamata watoto wako kwenye mioyo, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye akili. Vifungo hivyo na magonjwa yaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaponya wagonjwa. Yesu akaponya wagonjwa, akaponya na wengine kiroho. Asiona hapa sasa, Masihi angevumilia mateso ili tuweze kukombolewa kutoka kwenye magonjwa na maradhi pamoja na dhambi zetu. Kwa hiyo ni sahihi na ni vizuri kwetu kuomba kwa ajili ya uponyaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu alikuwa anapita kwenye umati wa watu wengi. Popote Yesu alipokuwa anatembea, usidhani alikuwa anakutana watu watatu. Umati, wanasema makutano, yani watu wengi. Yesu katikati, watu wanamzunguka. Yairo akaja akamwambia, Bwana, Bwana, mtoto wangu amekufa, kijana wangu binti wangu amekufa. Yesu akawa labda kama hasikii. Wa mitume wakamwambia Yairo, acha kusumbua Bwana, kwa maana Bwana mtoto wako samani, kwa maana mtoto wako ameshakufa, hata kusumbua Yesu. Yesu akaangalia nyuma. Lakini kabla Yesu hajaenda kwa binti Yairo, kulikuwa na mama mwingine aliyekuwa anateseka siku miaka 12 ametokwa damu. Mama labda aliambiliwa habari za Yesu, nasema labda aliambiliwa akasikia habari za Yesu. Ulishasikia mfalme wa Nazareti? Ulishasikia mfalme wa Yahudi? Hapana, ni nani huyu tena? Anaitwa Yesu. Yesu ndiyo mama yake Maria, baba yake Yusufu, ndiyo labda nishawahi kusikia. Kuna nini? Huyu anaponya magonjwa kweli. Ameshaponya fulani, ameponya fulani, ameponya fulani. Mama akasema kama ni hivyo, mimi sistahili kuguswa na Yesu, mimi nastahili kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Mama wa miaka 12, damu inasumbua, inamuumiza, tumbo inakata kila wakati, kila siku. Lakini mama kwa imani akaenda kwenye umati wa watu, labda aliingiza mkono akagusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Hapo hapo magonjwa yakaisha, damu ikakauka. Cha ajabu sio kukaukiwa kwa damu, ajabu ni pale Yesu alipogeuka na kumjua mtu aliyemgusa kwa nguo, kwenye vazi, kwenye umati wa watu 100, kwenye umati wa watu 1000, ukagundua ni yule ndio aliyenigusa, mtu ambaye alikuwa anajipenyeza penyeza, akaingiza mkono kwa mbali, akagusa vazi lako, akagusa mwili, akagusa vazi, na Yesu akajua nimeguswa. Usizani Yesu wakati huo hakuwa anaguswa. Kuna wengine wanakwenda kumgusa gusa Yesu, lakini hakuna jambo linalotokea. Lakini mama aliyokwenda kwa imani, mama aliyekuwa na lengo kwa Yesu, alipongusa Yesu akajua nimeguswa, na nguso huu ni mguso wa mtu mwenye kuwa na imani. Mama Yesu akageuka akasema, kwa imani lako mama umeponywa, magonjwa akaisha. Akasema, jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni nyepesi, ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ikimaanisha Petro wa pili, kama sidanganyike, kwenye Petro wa kwanza kama sidanganyike, akasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, huku mkimvika fadhaa zenu zote, fadhaa magonjwa, malalamiko, matetemeko, shida, mpatie Yesu Kristo. Lakini tukiita watu waje kuombewa, watu wa ukimwi wanabaki kunyuma, wanasema sisi dokta alisema ugonjwa wangu ni ugonjwa wa sugu, siwezi nikapona. Huyo hana imani. Unaita mtu aje kuombewa, mtu wa pressure, ana wa kisukari, anabaki na kisukari, kwa sababu Mungu Yesu na dokta alimwambia ugonjwa wangu hauwezi ukapona, ni ugonjwa sugu. Anaaminia dokta kuliko Yesu Kristo. Lakini mchana wa leo nakwambia, anayeponya wagonjwa, anayeondoa magonjwa ni Yesu Kristo. Alimponya toka miaka iliyopita maelfu na maelfu, na leo anazidi kuponya. Leteni fadhaa zenu kwake, naye atazitwika. Jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni nyepesi na nira yangu ni laini. Unajua nira ni kamba ambazo ng'ombe wanafungwa, ng'ombe huko, ng'ombe huko, hapa kunapita mti, wanafunga wanafunga huko na nyuma hivyo, wanafunga mashine zile ng'ombe za kulima zinaanza kukimbia ndani ya shamba kulima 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 shamba. Sasa za Yesu sio hizo, Za shetani ndio hizo ambazo zinakuumiza na magonjwa. Ukibebeshwa mzigo na shetani unakuwa mgonjwa, unakuwa nzembe, upokee Roho Mtakatifu, uwezi kuimba, uwezi kusoma. Lakini za Yesu anasema zangu ni laini. Hata ukiwa nazo unaona uko na nguvu, hata ukiwa nazo unaona uko na afya. Leteni, mjifunzeni kwangu, njooni nyote mliosumbuliwa na magonjwa, mliosumbuliwa na dhambi, muje kwangu mpate pumziko. Kwa Yesu ndiko kuna pumziko. Pumziko aliko kwa mwanadamu, naweka akili kwa mwanadamu, utakufa na mwanadamu, utamwacha na utakutana naye kuzimu. Lakini weka tumaini kwa Jehova, weka tumaini kwa Yesu. Huyu ndo Mungu wetu. Akaponya wagonjwa. Sio tu alitembea duniani kwa kula mkate Yesu. Sio tu alitembea hapa kwa kuonekana, ndivyo na fahari, niwe na gari kubwa, afu nionekane mimi ndo mtumishi mkubwa. Unaposimama unajipatia utukufu, unajionyea wewe. Yesu simple, kwa kawaida, lakini mambo aliyoyatenda ni maajabu. Akatoka hapo kwa Yairo akamwambia, Bwana, naona mtoto ajafa, naona amelala. Watu akashangaa, amelala na sisi tumeumbiliwa na madokta na wengine, huyu amekufa. Hapana. Yesu tuambie vizuri, binti simama. Binti akasimama. Mpatie kitu wale na msiambie mtu yeyote linalotendeka hapa. Nani atakosa kujua? Mtaa wote unajua mtu amekufa. Alafu kesho muone anatembea, watu watajua ni nini? Amepona. Yesu ameponya. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yako na maukimwi yote leta kwa Yesu. Shida na tatizo leta kwa Yesu. Yesu atakuponya kiroho, atakupatia nguvu za Roho Mtakatifu, pia na mwili wako ataondoa. Piga magoti.